Na Chike na genge lake wamezamilia kabisa kutaka kumfilisi Dadi, kwa maana pesa ambazo amekuja kuzitamka ili aweze kumwachia Raji bwana ni pesa nyingi sana, yaani kiasi kwamba Dadi inabidi ajipange bwana. Kama ni mara yako ya kwanza unatazama video yetu, hakikisha unatusupport kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya video ili mwana familia wa Simulizi Plus. Nitoa angalizo kidogo kwa watu ambao mnatazama hii video. Hii video ni maalum kwa ajili ya review pamoja na promotion, ila ukitaka kuangalia ikiwa original video unaweza ukaitembelea hapa hapa YouTube kwa kuandika, kwa kusearch Chinga Media. Hakikisha una subscribe kule kwenye channel ya Chinga Media, then ukija hapa Simulizi Plus hapo utapata review ama mapitio ya episode ambazo baadhi ya matukio ambayo yatakuwa yamepita kwenye Last Chance kutoka Chinga Media. Hakikisha unaifuatilia hapa hapa YouTube kwenye channel ya Chinga Media ili uweze kuiangalia ikiwa original movie, na pia usisahau kutusupport kwa kubonyeza neno subscribe na kubonyeza alama yenye maandishi meusi hapo chini ili tujue support yako ni muhimu sana. Asanteni sana. Sasa tunaendelea na Last Chance. Kama unavyojua kwamba Chike pamoja na wenzake wamemteka Raji, na nia ya kumteka Raji wao sio kumuua wala sio kumzuru, ila wanataka pesa kutoka kwa Dadi. Sasa wamekuja kumwambia Dadi kwamba pesa ambazo wanazozihitaji ili waweze kumwachia Chike na ni pesa nyingi sana, yani kiasi kwamba hata Dadi mwenyewe alishtuka. Wanahitaji milioni 100 ili waweze kumwachia Raji. Bwana, hichi ni kitu ambacho kilimshitua bwana Dadi baada ya kupigiwa simu na kuambiwa, kupewa maelekezo kuwa mtoto wako mpendwa ambaye ni Chike tuko naye mikononi mwetu, tunataka pesa milioni 100, yani isipungue hata 50, isipungue hata senti 50. Bwana, hivi ni vitu ambavyo bwana Dadi aliviona na kaomba picha ya mtoto wake angalie hali ambayo yuko nayo, na kwa bahati nzuri alitumiwa picha. Na kama unavyojua kwamba unajua uchungu wa mtoto unauma sana, yani Dadi amelizia kufanya lolote ili aweze kumwokoa mtoto wake ambaye ni Raji, yani aweze akamwacha kwenye mikono ya hawa watu, kwa maana anakuwa sio sehemu salama. Bwana Dadi amepewa masaa 72 kwamba wasipomleta Chike, wasipomleta Raji, basi wasipoleta hizo pesa, basi kwenye hayo masaa 72 wao watakuwa wamefanya lolote kutaka kumzuru Raji, kwa maana wamekubaliana kabisa. Sasa kama unavyojua kwamba milioni 100 Tanzania shilling kwa milioni 100 ni pesa nyingi sana, yani kiasi kwamba sio pesa ambazo unaweza ukazipata kirahisi rahisi tu kama unavyofikiria. Bwana, inabidi ujipange, inabidi ujipige pige ili uweze kupata hizo pesa ambazo ni pesa nyingi sana, yani kiasi kwamba hata upatikanaji wake ni ngumu sana. Bwana, sasa ndizo pesa ambazo bwana Dadi ameambiwa kuwa azilete. Bwana, kama unavyojua kwamba baada ya hapo Dadi alikuwa ameanza kufuatilia kutaka kujua kwamba Raji yuko wapi, kwa maana simu zake zikipigwa hazipatikani. Sasa baada ya kufuatilia na kumwambia Dickson afanye uchunguzi, alikuja kugundua kwa Dickson alikuja kumpa taarifa kwamba gari ambayo Raji alikuwa nayo imekutwa imetelekezwa na funguo zimetupwa hapo chini, na hakuna taarifa yoyote ambayo wameipata zaidi ya hiyo. Hichi ni kitu ambacho kilimshitua Dadi, na moja kwa moja akaamini kuwa mwanae atakuwa hayupo kwenye hali nzuri, kwa maana hata kama ni kutoka kwenye gari hawezi akatoka Akakuta akatupa funguo, yani kama kuitelekeza gari hivi. Na hicho ni kitu ambacho mwanadada na yeye aliona akajua tu kwamba hapa kuna mchezo ambao unaendelea juu ya mtoto wake, mchezo ambao unaendelea juu ya mtoto wake. Sasa kitu ambacho Dadi kabla bado alikuwa anaendelea, alikuja kupigiwa simu na Raji, na watu ambao wanaitumia simu ya Raji ndio hao wakina Chike, yani wanaitumia simu ya Raji kwa sababu ya mawasiliano. Ukimaliza kuongea na Dadi wanaizima hiyo simu, kwa maana hawataki usumbufu mwingine ama kutrack location, kwa maana wanaweza kutumia hiyo simu ikiwa hewani, simu ya Raji kutrack location. Sasa hicho ni kitu ambacho wao wanaona wakidhibiti mapema ili kisije kikatokea. Na sasa mtihani upo kwa Dadi ukuu, kwa maana pesa ndizo zinatakiwa ambayo ni milioni 100, yani isipungue hata senti 50. Ndo makubaliano ambayo wamekubaliana, na ameambiwa kuwa asipoleta hizo pesa basi mwanae atakuwa yupo kwenye hali mbaya. Wala sidhani kama hapa Dadi ataruhusu kuwa kuacha mtoto wake akiwa kwenye hali kama hiyo, kwa maana atajipiga piga, atafanya fanyavyo ili aweze kupata hiyo pesa na amsaidie mtoto wake. Wala Dadi hawezi akamwacha. Wala japokuwa Chike ni ndugu yake kabisa. Sasa mimi kitu ambacho najiuliza hapa ni hivi, ina maana Dadi akikoswa hiyo milioni 100 kwenye hayo masaa 72, ina maana Chike na yeye anaweza karuhusu kuweza kumwangamiza ama kumzuru ndugu yake kwa sababu ya pesa, tena za pesa za baba yake. Wao wanafanya, wametumia kama njia ya kutaka kupata hizo pesa kiholelaholela kwa kumtumia ndugu yake ambaye ni Raji. Bwana, kuna watu wana roho mbaya hapa duniani, huwezi jua. Yaani mtu ambaye unamwamini, unamheshimu, yeye hata ajali anakuja kufanyia kitendo kama hichi. Of course ni kitu ambacho kinaumiza sana, ila sema ndo basi tu kwamba yote maisha ni kila kitu ambacho unakifanya, kumbuka kuwa kuna mwanzo wake alafu kuna mwisho wake. Hauwezi ukawa unafanya kitu kimoja tu maishani mwako. Kumbuka kuwa hata ukifanya mazuri kuna mwanzo wake na kuna mwisho wake, hata ukifanya mabaya kuna mwanzo wake na kuna mwisho wake. Na kila kitu ambacho unakifanya kina malipo yake. Tegemea kulipwa kwa kitu ambacho unakifanya. Bwana, yangu alikuwa ni hayo tu, kwamba nini ambacho kitafuatia, nini ambacho kitajiri bwana, ama ni nini ambacho kitakuja kumkuta bwana Raji baada ya kutekwa, baada ya kuwa kwenye mikono ya Raji, ya Chike pamoja na wenzake. Mimi sidhani kwamba Raji atakuja kudhurika, ila kuna kitu ambacho kinakuja kufanya uweze kumwachia Raji kwa njia ya kumtelekeza. Kwa maana mambo huenda taarifa zikiripotiwa polisi, hawa watakosa msaada, yani wataona bora wamwachie Raji kwa namna ya kumtelekeza. Wala tukutane kwenye next episode tuweze kufahamu nini ambacho kitakuwa kimejiri kwenye next episode ya Last Chance. Angalizo, ukitaka kuiangalia ikiwa original video, hakikisha unatembelea hapa hapa YouTube kwenye channel ya Chinga Media ili uweze kuangalia ikiwa original video. Thank you for watching. Bye bye.